Nilikuwa hospitalini, nilienda kupima wingi wa damu. Baada nilivyopima, nikapimwa, nikaambiwa presha yako iko 185. Wakaanza kuniambia hapa uko tayari mama yangu kushikwa na kifafa cha mimba. Lakini nikawaambia kifafa cha mimba hiyo kitu mimi sijawahi kusikia, ni kwamba naweza kusikia hapa kwenu. Wakaniambia mama, nenda wodini kule beba wewe usubiri daktari, si ajabu utalazwa. Nikamwambia Mungu, wewe uko wapi? Mimi sitalazwa, bali nitayasimulia matendo ya Mungu. Yaani nikazidi kumshangaa huyu Mungu. Dokta alikuja nikapimwa, presha imeshuka imefika 130.
Yuko wapi Mungu aliye hai? Mpe Yesu heshima yake hapo.
Hapo hapo akaniandikia dawa ambaye nitatumia siku 5 nirudi tena hospitalini. Sikubishana nao, mimi nikaenda nikakubali tu, wakanipa dawa. Nilimeza tu ile dawa usiku, nikamwambia Mungu, Mungu, mimi nitue Bwana, mimi yale madhabahu ya pale kwa Yeremia ambaye nakutumikia wewe Bwana, mimi sina hela ya kurudi hospitalini kila baada ya wiki. Yaani nilivyotoka nyumbani mimi, yaani nilikuwa nasikia ganzi mwili mzima, siwezi kusimama. Yaani mpaka nilivyofika hapa kanisani nilikuwa siwezi kusimama. Ile mara ya kwanza mtumishi kusema simameni, mimi nikawa nashindwa kusimama kabisa. Lakini nilivyozama kwenye maombi, yaani nikajisikia vizuri, mwili wangu hauna shida tena.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai.
Na mtoto alikuwa hachezi kabisa, lakini sasa hivi nasikia mtoto anacheza vizuri, najisikia amani.
Yako wapi makofi kwa Bwana Yesu?
Sifa kwa shukrani namrudishia Mungu, maana sina ya kumlipa Mungu. Na wewe mtumishi, ninakurudishia sifa baba yangu. Mungu akutie nguvu ili uzidi kuwaombea na wengine.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa.